Nam, shukran Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko, viwanda vyote vya kahawa katika kaunti ya Embu vitakuwa chini ya ulinzi wa polisi ili kuzuia visa vya wizi. Hii ni baada ya wezi kuvamia kiwanda cha Gacugu, Embu Magharibi wiki iliyopita na kutoweka na magunia 50 ya kahawa iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 3. Wakulima wa kahawa wana wasiwasi kuwa hawatapata faida ya jasho lao huku msimu wa kuvuna ukikaribia. Kamishna wa kaunti hiyo Jack Obuor amesema kuwa polisi watashika doria katika viwanda vyote 57 ili kulinda kahawa. Aidha, magari ya kusafirisha kahawa yatapewa ulinzi hadi sokoni. Wakulima wameshauriwa kutoweka mazao mengi kwenye stoo zao huku wakitakiwa kuweka kamera za CCTV ili wezi wa kahawa wanaswe. Washukiwa wawili wanazuiliwa na polisi.
Coffee factories spread across Embu County, especially in Embu East Sub-County, Embu North Sub-County, and Embu West, will be guarded by armed security. So effective today, all those factories which have got coffee, now that this is the season for harvesting, each and every factory will be having armed security commensurate with the amount of coffee cherries in that factory. When the coffee is going to the dealers, they will also be under armed protection. So under armed escorts at night especially, and also on transit.